Ushaidanganyana ama kudanganywa na utaikuja kusahau?
Mimi sinadanganyanga kila siku.
Uongo gani ushaidanganyana tu ile yenye utaisahau? Yaani unasema shetani ashindwe hapa nimedanganyana.
Niliambia mtu niko Kisumu na niko tu hapa Kibera.
Ay. Uongo gani ushaidanganya ama kudanganywa?
Mi nishaidanganywa ati ukishikwa na hiccups, eh? Ati alafu mtu akushtue inaisha.
Ay. Umesikia hiyo? Ni uongo gani ushaidanganywa ama ushaidanganyana na utaikuja kusahau?
Ai, mi nakumbuka kuna day nimecheza na mkoro pale nyumbani hivi, alinijenga school fees unacheki. Ah, si mimi nami nani hiyo time smartphone zikitokea tokea hivi, si mimi nikachukua moja pale hivi. Nikamwambia school fees imeibwa na beshte hivi. Sasa alikuja akagundua bana, anasema kutandikwa nayo. Ona, ai leta ngori by the way, leta ngori. Na hiyo kitu sitaisahau, naikumbukanga sana, unacheki, naikumbukanga sana.
Oh, hiyo ndio ili ushaidanganyana na utakuja kusahau, si ndio?
Yeah, hiyo ndio uongo yangu kubwa.
Unaambia aje watu wanadanganyana pale nyumbani?
Ai, uongo si poa.
Uangalie pale unawaambia aje?
Ah, mabro bana, uongo si fiti. Heri tu ukuwe mgenuine, useme ukweli kwa sababu ukweli ndio unakuset free. Uongo utakufanya watu wasikuamini.
Tunakwenda kuzungumzia uongo gani yenye ushaidanganya ama ushaidanganywa na utaisahau.
Sasa mi naweza sema kudanganywa ndio naweza kuwa nimedanganywa lakini sijui, lakini mi naye nimedanganyana, hiyo naye najua. Hasa kuna msee fulani alinikujia akaniuliza kaa niko sawa, mi nikamwambia niko sawa, lakini nilikuwaga nahisi na feel njaa mbaya, unaona. Akaniambia alikuwa anataka kunipeleka hoteli. Hapo sasa nika regret, hakuna venye ningemwambia ati sikuwa sawa, angenibeba ndogo hiyo design.
Angekupeleka hoteli ungeshiba sana.
Ningeshiba vibaya sana. Hiyo hali yangu ilikuwa mbaya. Iko sawa.
Chana tusikize mwenzetu hapa. Huyu ni kaa ashaidanganywa sana. Chana tumsikize hapa.
Mimi nakaa kudanganya. Kwanza usubscribe hii channel yenyewe. Inaitwa aje? Meta. Utameta. Tameta hapo hivyo. Mi nishaidanganywa tukikula samaki ati sijui unakuwa na akili kubwa. Nimekula mingi lakini sioni yenyewe penye zinakuwa. Akili bado ni ndogo.
Sasa chana tusikize next. Tusikize venye huyu anasema kuhusu kudanganya na kudanganywa.
Mi nimedanganyana tu. Nishaipatana na mrembo bukla. Nimemwonyesha yani vile mi ni msema class nini nini nini, nimemsuka mba. Nimemwonyesha hadi idara napiga, alafu kesho yake bana kamande tumepatana na yeye, amenikuta na uniform.
Ay, uniform hii uongo hii. Ay.
Amenipata na uniform bana nikiingia kidato.
Oh. Ni uongo gani ushaidanganyana ama ushaidanganywa na utaikuja kusahau?
Kitu naweza kumbuka nilidanganywa ni napewa kazi ya county na sikuwahi ipata. Niliboeka tu nikakuwa na frustration, lakini baada yake miaka kadhaa nikarudi normal, nikacope na maisha.
Sasa asanti kwa maoni yako.
Shukrani.
Uongo yenye nishaidanganywa ama nishaidanganywa? Hmm? Ni mrembo alidanganya nimtumie fare, alafu kumtumia hakukuja.
Ulijisikia aje?
Nasikia tu chungu, lakini unazoea tu, sawa, huwezi fanya kitu hivyo tu.